Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Wajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Ankis Kandeke, Da Feza, Da Letesha, Da Irene, Hasani Ramadhan, Asokolo Ayeba, sorry, Mashaka Ayamba, Emmanuel Mwang'ombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Kitula Simon kutoka South Africa, na ndugu zangu wote ambao kwa maeneo ya Afrika Kusini, Ejida Kizenga Tembele kutoka USA, King Sele kutoka USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, Kashosi kutoka Australia, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza, hii ni Baraka1 TV na tusikilize wananchi wana mitazamo gani.
Message ile inaonesha gizi kwa upande wa M23, ule ni mtu wa M23 iko kungambo ya Banyarwanda, njo kinacha natuma ile message, sababu ile njo nia ya ba M23 banayua muzalendo akatoka kupa kunini kufro, njo batapata nguvu ya kupita, anatafuta batimizia lengo yao. Sasa ule sio mkongomani, hapana, ule ko kungambo ya M23, ule tunamkonsidere sa Munyarwanda, ule ni Munyarwanda, mkongomani mzima hata ongea ile. Kifo ni kifo, kifo inakuyaka. Bangapi bamekufa mu M23, mulishaka sikia kifo yabo? Bagenerale babo biko nakufa bananyamaza kimya, wetu wakakufa njo banapandisha mabawa, banatafuta profite kudekuraje bazalendo betu. Bazalendo betu babakie kufro. Kifo ni kifo inakuyaka, na mtu mwingine anapashwa kufa na mimi napashwa kufa. Haiko yeye njo mata tosha batu kulinye de fro. Akiwezekani hapana. Hapo anatafuta onesha kama Tshisekedi haiko nafanya kitu, bia haiko na kitu yenye kunafanya. Bamemonelea Tshisekedi masiku ya kutosha, tunachoka na kaoneo ya Banyarwanda. Tshisekedi mwe balikuwa na yua ule wa zamani haiko wa sasa. Bayue ile bakatale, baitike, bachafue, batengeneze. Tshisekedi ni presida wetu.
Bon après-midi, bon après-midi, papa journaliste, ndugu yangu, Mungu akutafutie maua kabisa, Mungu akutafutie maua. Habari za saa hizi duzeri tunasikia na tunafurahi sana, tunafurahi kabisa kwa habari za duzeri, na pole kwanza kwa hiyo msiba, napatia babembe wote pole pole kabisa. Basi mtu akifariki inabidi kukuwa na kilio tu, hata iwe kwa njia gani, basi jua tutamuona tena, lakini pole pole kabisa. Nataka kuleta maono ni hivi papa, barua ambao nasoma ule bwana aliandika ule mtu wa M23, kwa kweli anasahabu, iko sana sahabu, anasahabu wakati watu walizikiwa Makobola, banabazika bazima kubachimbia shimo wakati wa RCD, banazika watu bazima banabafungia mushimu, yuko naomba huruma, bahurumie, babaache huwa sa vile watu wanazikaka imbwa. Yazikumbuka zile ile sura ya ile wakati ha? Anapaka kumbuka ile sura ya ile wakati walizika watu Makobola, balizika watu ngambo ya Borega. Kwa kweli yeye alikuwa wapi? Sasa kwa leo sasa tunawafungia na njia kila wataua watu ngapi wakiingia Uvira mpaka Ufizi, na huko tulikuwa tunajisifu ya kwamba Kabila ni mtoto wetu, mko mnajisifu ni mtoto wenu, amezaliwa hewa bora, amezaliwa hewa bora. Si hapo hapo bali wenye wana hapa kamanda banani bali bananza unasema vizuri, na mimi nafurahi kisi unasema vizuri. Mtu na makosa yake na mtu mabaya yake ha? Mtu na mabaya yake, mtu na kifo kyake. Kwenye anafanya manyanga hukukua, kwenye alifanya vyake hukukua, hata kwe na mali yake hata kupa wewe, hata kwe hivi, hata kujali wewe. Kwa nini unaweza lilia mtu mwenye alikufa kwa njia zake? Kuna magari maelfu vile unavyosema, hata magonjwa inaweza muua. Ni wangapi wanakufa na magonjwa na wakuviziwa ha? Wangapi wanakuwa hivi na wakuviziwa?
Jambo jambo, bwana mtangazaji, habari ya leo. Bwana mtangazaji, tulikuwa nasema hivi, tuko nafata maradio hivi Masisi barebeli biko naenda na beba leo mingine balisha kamata kama localité mbili. Bwana mtangazaji, sasa simutufikishie habari kwa gouvernement hivi kwa FARDC kuréagir Kurenforcer bazalendo bale be banalemewa kule na bale baasi benye banayoa kama tuforce huku tuprogresse mpaka nini. Ba mtangazaji, pourquoi gouvernement yetu kuna retard kila siku? Antuka mu alerte le problème, ba FARDC baingie mu action, kwa sababu benye Rwanda abana susia kutoka mu nchi yetu. Ile kubangalilia oh, tuko mu manégociation, tuko mu négociation, watakuwa nenda na profiter vile vile kwa avancer hivi. Tuko nasikia côté ya tulikuwa nafata côté ya Kaziba kule gari kama 16 kama 18 kunaenda mu renfort, mais il faut l'État na kuitume bajeshi kule kwenda kupika wale banyangalakata juu ile habari ile aventure yabo imalizike. Njo habari tulikuwa napenda kwa alerter, il faut basoda nabo baingie mu action. Déjà hakuna dunia yenye tatucondamner juu sie njo benye tuko agressé, hata tukabapika leo l'État itatukondane sisi kama mwe mu ma négociation munaanja vita, hapana.
Ndio unasemaka yo naongeaka, nafurahiaka sana ndio naongeaka. Ni mi niko mchi ya Rwanda na niko fasi kwenye tunafuatiliaka vitu vya Kongo, tuko ba réfugiés. Mais ndugu yangu, hii Rwanda iko na siasa mingi sana. Kama napenda niongee juu nasikika maongezi yako ya kusubuhi ile ya 6h mnaifataka na mnafataka kila kitu kyote yako ya 12h, ya 15h mpaka ya 18h. Ya 18h yenye nifata imenishangaza. Rwanda haiko na pays yenye iko na puissance yenye tuko nayo. Puissance yenye tuko nayo ni ya danger. Mimi kwambia wengine opération hivi iko napanga opération mwa mkali sana.
Ile unasema ni kweli sana. Ndani ya gundi letu la kabila letu munakuwa wa infiltrés, watu wenye habana akili, habana fikara. Nilifuata ma message ya magroupe mingi jana, biko wanaongea watu wafungule mafro, na ile message ulisoma hapana, mimi nilisoma jana mu groupe moja fulani, na mimi niko message yangu, kama ulisoma uliteremka mule magroupe ulipasha kuona message yangu yenye nilikuwa niko na bakari pia. Kukosa akili. Kabila liwa bangapi ba ndugu yetu? Batu mingi sana Kabila liwa, na hiyo tuko tunaipitia leo ni chanjo ni Kabila tu. Kumbe mimi nitakuomba kama vile mpasha habari wetu ambaye tunategemea huko, endelea kuwahubiria watu, kuonesha watu vile kama watu wawe na macho ya kuona, watu wawe na macho ya kuona. Sisi Wabembe hatutatumikia tu kila siku tutumikie tu zero, hapana. Kwenye huko esheke ndio tuendake hapa. Benye baliwa ba general madoa madoa ni bakabila tu, waliwa balwecha, waliwa watu mingi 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 sana, bakabila tu. Kumbe hiyo mambo wanaiteleza, wale ni wasaliti wale ni wasaliti. Na kwa message mwa ambayo mheshimiwa ndugu yetu Nehemia alituma juu ya matanga, ile message pia ikunifurahisha. Kisa mimi kutumia voice hii ni kuendelea tu kuhubiria watu, ndugu yangu, bado tusikuwe ile hali na wazalendo tuko nyuma yabo, tuhakikishe tupige adui na kuendelea mpaka Bukavu tukomboa ndugu zetu. Mtusi heri uishi na nyoka parapora kuishi na mtusi. Mungu akubariki sana. Jambo nilipenda kukujulisha neno jambo lingine kwa ajili ya nilifataka masemi ya mheshimiwa Son Excellence Ministre wa budget pale ku front na ba mheshimiwa Papa le leader l'envoyé du Seigneur pour libérer la terre sainte, Papa William Amuri Yakutumba alikuwa anasema kuwasimamisha basipigane, wafanye CCLF bachunge. Ndugu yangu kotea Walikale na watu kunafuata habari yote ngambo ya kwetu kufizi kule kumilima za juu, sisi tuko mbali, tuko tunavifata hapa kila siku vile walipenyeza biko na mbinu biko nayo kwa ajili ya kupenda kupenetre Uvira.
Ngambo ya Walikale huku vile wananyang'anya mingine karibuni ngapi, na kote ya Lubero kule. Bo, nikafata pia tena masemi ya zamani ya porte parole wetu, mimi nitaita wetu kwa sababu sisi wote tuko wazalendo, tuko nyuma ya mzee William. Alisema kusema si wazalendo atupigane kwa ajili ya serikali na atupigane tu, tunapigania juu intérêt ya mababu ya udongo yetu na population zetu, na ile ni kweli, c'est sûr et certain, c'est ainsi dit. Na kitu kile ningependa kuomba kupitia kwako baba, basi fate cessez-le-feu. Cessez-le-feu iko c'est comme siku ya siasa, babona biko apenda batafute njia kama batastula Kisangani, kama batastula Uvira. Kumbe enye nitakuomba baba yangu Rajabu, notre leader. Papa, uko leader pale, usijione kama uko wewe peke, uko leader pale, uko leader pale. Enye nitakuomba kuhimiza pia wandugu wetu bawazalendo, bandugu yetu bawazalendo, basi pele batoshe adui pale Kamanyola, batoshe adui pale Nyangezi. Bakitaka kufanya vile batatuetufe pale, itakuwa habari ingine. Mutusi ala lake wala asauri yake maneno, ndugu yangu, uambie ndugu zetu hivyo. Ile sese pesa mpaka au watuchokoze, hapana, iko mubaya. Babana biko na politiki ingine mbaya ya juu. Utafuta vile biko apigana mangambo ya Masisi huku, mangambo ya nani ya Walikale huku, na hata kule kumilima zetu za juu. Tunapendaka wewe juu wewe unafikishaka habari ambayo wanakupatia, unachunguza habari ya mzuri unafikishaka bila kuzuba. Ndio ile ndugu yangu, Mungu akubariki sana na kuongeza na kazi, na maadui wote wenye watachukia kazi yako, acha Yesu mtu namuomba awachukie. Pia kutumia video moja pale usikie vile Mungu alioneshaka nabii wa Mungu avant que Tshisekedi akwe ku pouvoir.
Nimekupata mzuri, nimekupata. Taarifa mzuri sana hiyo, tachangia kwa ndugu zangu washi. Wamama, msilaumu serikali ya Kongo, mlaumu wale mlichagua, na wasikuje pale mwaje mnajaa kwa mkutano eh? Serikali ya Kongo iko kwa mkono ya watu ya Kivu. Msidanganywe teo Tshisekedi. Tshisekedi hawezi bila Vital Kamerhe. Yeye ndio president wa parliament anapitiza sheria. Mimi nikiwa na uchungu na hiyo Kivu yetu, si Kivu, nikiwa mushi mwenzenu, nawaambia kwamba chunganeni sana na kina Bahati Lukwebo, wale wote mlichagua pale bako na M23, babo ndio M23. Msidanganye, Vital Kamerhe ni M23. Wenyewe mmesikia vile kwa pale anakuwa president ametajwa ndani na eti anaomba msamaha. Msamaha gani? Na yeye mwenyewe ni adui. Wa ndugu zangu, ba mama yetu, wasere yetu, wagira yetu, juu mjiulize mara mbili mbili, hii vita ya Kongo umesikia Kabila nani ule president pale anaongea, yeye ndio anapitiza sheria, yeye ndio anatoa order, lakini hakuna order yote. Haya, saa hii kama ni wetu, kama ni Kivusie, mtu ya Kivu ameongea kuhusu wale bajene na bafia ule bwana, wachanini na mwacheni na hivi zote, tuache kulaumu Tshisekedi. Tshisekedi ni president, hawezi bila kupitia bila Kamerhe kusema kitu, lakini unaona amenyamaza. Muone pale Ufaransa vile anapana ya mbi na voyou ya Rwanda pale. Wote tunawaita mavayu kwa sababu hakuna kitu wanatufanyia wote. Kwa hivyo dada zangu, ndugu zangu, pole sana. Kile nawapatia tu conseil, kila mtu apige magoti amlisie Mungu. Mungu anaweza kufukuza M23 pale. Mungu anaweza kufukuza wale wakina Vital Kamerhe wote, ile generation yote itolewe. Na mngoje wakati election, msifanye kisenzi eti mtu akuja na kishi mingi na kinyabungo. Mwachane nao. Chukua ule mtu yuko pale, mmekufa naye. Wako wengi pale. Tunajua kwa wako wengi. Hata mkitaka mnaweza hata wazalendo wote wakwe wasimame kama kupalema. Kwani iko nini? Parlema ichagui eti huyu ni mzalendo. Mzalendo mzuri ni yule anapenda nchi. Kivu ndio imechomeka. Si Nord Kivu, si Sud Kivu. Hata Mbusa mwenyewe ndio ule. Hawezi ongea pumbavu ya mtu. Ni kwenda kuweka ba UPDF wanaanza pale Beni na Butembo. Hata wanande hawamtaki ule Mbusa Nyamwisi. Usikie wanamtaka. Rajabu, tusidanganyane hapa. Nchi yetu sisi wenyewe tutarudisha kupitia magoti. Leo ni Dimash, kila Kongomani teko Kivu ampige magoti amsi Mungu. Muulize Mungu, tukumbuka mimi sasa nimebaki yatima. Watoto yangu Wameenda, bwanangu ameenda. Mungu atafanya kitu. Mungu wa mbinguni atafanya kitu. Kumbuka ule pastere ule wa Bukavu pale vile aliambia wale wa Vayu ba M23. Sasa aliwaambia wazi. Aliwaambia wazi. Wewe niambie pa Yesu alikuwa aliseke mpaka akawa ile 14 kuuliwa. Wacha wamuue basi kama ni nini. Hii dunia si ya mtu. Hii dunia iko kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anatuongoza, sio shetani. Hata Kivu si shetani anaongoza, ni Mungu. Ni sisi wenyewe tumekataa kukaribia Mungu. Tuombe msamaha sisi wote Kivu. Nord Kivu na Sud Kivu, tuombe Mungu atusamee. Hatulete takataka ziko pale. Wewe angalia vile tu wanatufanyia pale. Kidesorde. Na bashi ndio wanaongoza, na bashi ndio wanaongoza na bamushi. Barega hakuna, sijui kabla nyingine hakuna. Kwani iko nini? Mungu atuondolee utakataka hizo vayu.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi kwenye habari za moto. Chao chao.